Kwa Wakenya wanaotafuta huduma za matibabu katika hospitali za umma zinaendelea kusikika, ikiwa ni baada ya wahudumu wa afya kukaidi amri ya kurejea kazini. Katika kaunti ya Kiambu, miungano yao imetaka serikali ya kitaifa na ile ya kaunti kuweka ama kutia saini makubaliano ya pamoja nao kama walivyofanya na madaktari ili warejee kazini. Eunice Omolo na mengi.
Huku wagonjwa wakiendelea kutatizika kutokana na ukosefu wa huduma za afya katika hospitali za umma. Katika kaunti ya Kiambu, wauguzi na maafisa wa kliniki wameendelea kususia vituo vya afya na hospitali, huku wakitaka kusainiwa kwa mkataba wa kurejea kazini kama ule uliosainiwa baina ya muungano wa madaktari, wizara za afya na leba na serikali za kaunti. Katika hospitali ya Rukuma Level 4 eneo la Lari, wagonjwa walirejeshwa nyumbani na walinzi wa hospitali hiyo kutokana na ukosefu wa huduma hospitalini humo.
Nilikuwa nimeleta mgonjwa hapa hospitali ya Rukuma na nimepata hakuna madaktari, imebidi aende Kimende Orthodox. Hata soja ndiye anakuambia kwanza urudie kwa gate, usiingie juu hakuna madaktari.
Haya yanajiri siku moja baada ya mwenyekiti wa baraza la magavana Wycliffe Oparanya kutoa onyo kwa wahudumu wa afya walio katika mgomo kwamba watapigwa kalamu endapo hawangerejea kazini hii leo. Mgomo wa wahudumu wa afya umeendelea kwa takribani majuma mawili sasa. Wamelalamikia hali duni ya mazingira ya kazi ambayo imewaweka katika hatari ya maambukizi ya korona. Vilevile wamelalamikia kutopandishwa vyeo katika kazi kwa muda mrefu. Huku haya yakijiri hii leo, watu 207 wameambukizwa virusi vya korona kutoka sampuli 4988 na kupelekea idadi ya maambukizi nchini kufikia 96,458. Aidha, watu 262 wamepona kufanya idadi ya waliopona kufika 78,737. Hata hivyo, watu watatu wamefariki kutokana na homa ya korona na kufikisha idadi ya waliofariki kuwa 1670. Eunice Omolo, NTV.